Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 61 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kujenga uelewa kuhusu umuhimu wa kulipa kodi na utoaji risiti za mauzo na ununuzi wa bidhaa na huduma. Mheshimiwa Spika, hatua zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na kutoa elimu ya kodi kwa njia mbalimbali ikiwemo redio, runinga, mitandao ya kijamii, makongamano, maonesho ya biashara ya kitaifa, kimataifa na semina. Kuwatembelea wafanyabiashara katika maeneo yao mlango kwa mlango, kutoa elimu inayoainisha wajibu wa mlipa kodi kwa TRA na wajibu wa TRA kwa mlipa kodi kupitia mkataba wa huduma kwa mlipa kodi. Kuanzisha huduma za bure ikiwemo namba za simu za bure zinazowezesha walipa kodi kuwasiliana na ofisi za TRA moja kwa moja, na kuanzisha ofisi zinazotembea, yaani mobile tax offices, ambazo zinatumika kama ofisi kamili kwa ajili ya kutoa elimu ya kodi kwa umma na kusajili walipa kodi wapya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwa kiasi gani serikali inatumia teknolojia kusaidia ufuatiliaji wa ulipaji kodi na kudhibiti ukwepaji kodi? Lakini swali la pili, kuna mpango gani wa kuboresha mfumo wa utoaji risiti kwa kutumia teknolojia rahisi kwa wajasiriamali wadogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Janet kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Janet kwa namna anavyohamasisha na kutoa elimu kwa walipa kodi ili nchi yetu ama wananchi washiriki katika ulipa kodi bila shuruti. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, naomba uniridhie masuala yote mawili nijibu kwa moja, kwa swala moja. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuimarisha mifumo ya mlipa kodi na kudhibiti mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, na serikali imeweka msisitizo kuhakikisha kwamba mifumo yote inasomana. Mheshimiwa Spika, sio tu mifumo kusomana, lakini kufanya mifumo iwe rafiki kwa mlipa kodi. Kwa mfano, serikali leo kupitia TRA inatumia VFD, yani Virtual Physical Devices, ambayo mfanyabiashara anaweza kutoa risiti kupitia simu yake ya mkononi. Na kwa sababu ya mifumo hiyo kuimarishwa hadi sasa, Mheshimiwa Spika, ndio tumeona siku hadi siku mapato yanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na jitihada mbalimbali za serikali kuiwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na hatimaye inafanya vizuri, lakini bado ipo mipaka ambayo haina zile skana. Je, serikali ina mpango gani kwa mwaka wa fedha 25/26 kuiwezesha TRA fedha ili iweze kununua skana kwenye mipaka mfano wa Namanga, Horohoro na Holili? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali moja la nyongeza ya Mheshimiwa Subira ambaye ni balozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa Spika, ni kweli anachokisema Mheshimiwa mbunge, lakini serikali imetenga budget kwa ajili ya ununuzi wa midaki mbalimbali, yani midaki ya cargo na midaki ile ya vifurushi vidogo vidogo. Namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba mwaka wa fedha huu tutanunua midaki 6 na itasambazwa katika maeneo yote aliyoyataja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.